Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamisi Busazi, ni makamu wa rais Jumuiya ya Wanafunzi wa Vijana wa Kiislamu Tanzania. Leo tuko hapa Rahma kuweza kukamilisha mkutano wetu mkuu ambao ni kila ada, kila mwaka lazima tufanye mkutano mkuu ambao tunakutana mikoa yote na wawakilishi wa vyuo vikuu kuweza kujadili kitu gani kimefanyika kuanzia January up to December, kuweza kuangalia tumetekeleza kwa kiwango kipi, tunapanga mwakani tunaweza tukaenda na maazimio gani. Kwa hiyo kama nilivyosema, huu ni utaratibu kama sisi taasisi yetu, huu ni mkutano wetu wa 28 tangu jumuiya imeanza zaidi ya miaka 20 kuweza kukutana na kuweza kujadili mambo yetu, masuala yetu yanayohusu jumuiya ya wanafunzi wa vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo inshallah, baada ya kujadili tutaweza kuambia jamii wanafunzi wa vijana wa Kiislamu tumeazimia nini na tunaenda kutekeleza kipi katika mwaka ujao wa 2022. Kwa hiyo tunaomba kama jamii na Waislamu kwa ujumla tuweze kushirikiana katika kusukuma hili gurudumu kongwe la TAMSYA. Kwa kusema hayo, wahadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. TAMSYA is you and I together we can.
Kwa jina naitwa Ibrahim Masarashi, ni mwakilishi wa MEC kutoka Zanzibar. Kupitia mkutano mkuu kwa sisi Zanzibar utakuwa ni fursa kubwa kwa vijana kuelekeza katika kuona ni kwa jinsi gani wanakuwa na mali, lakini vile vile ni kuona tunaondoa kwa jinsi gani umaskini na kuwafanya vijana waone ni fursa zipi wao wanataka kuzipata kama wao ni vijana. Lakini vile vile kwa TAMSYA hapa ni kuwa na fursa kwamba utatuonesha kama ni mwevuli kwetu sisi wa kuona ni kwa jinsi gani sisi tunapiga hatua kutoka katika sehemu ambayo sisi tupo kuelekea katika ile sehemu husika ambayo tunaitaka. Lengo ni kuona ile vision na mission inafuatwa, lakini vile vile malengo ya ile taasisi ya TAMSYA yanafikiwa kwa Zanzibar pia na mikoa yote Zanzibar.
Kwa jina naitwa Amiri Idi Zaganya, ni amiri wa manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma. Niko hapa leo katika uzinduzi wa siku ya mkutano mkuu wa TAMSYA kitaifa ambayo inafanyika kila mwaka, ambavyo tumeshuhudia katika ufunguzi wetu. Mgeni rasmi wetu alikuwa ni balozi wa Uturuki, ametuasa mambo mengi sana, ikiwa ni moja katika umuhimu na nafasi zetu kama vijana katika Uislamu na katika jamii, kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia ile mission ya TAMSYA ambayo ni kuunganisha vijana na wanafunzi wa Kiislamu, lakini pia kuondoa yale matatizo yote ambayo yanapatikana katika jamii. Miongoni mwa hayo matatizo ikiwa ni umaskini pamoja na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kutokea katika jamii. Kupitia kuelimisha vijana, vijana watakuja kuwa ni msaada mkubwa sana katika jamii, kwani tumeona jamii sasa hivi na matatizo makubwa sana, ikiwepo ni uhaba wa wataalamu katika vituo vya afya. Kwa kupitia forum hii ya TAMSYA tunaweza tukaibua vijana mbalimbali ambao watakuwa na uchungu wa kuweza kutoa huduma muhimu na stahiki katika jamii, ili jamii iweze kufikia ile lengo la kuwepo katika mazingira haya duniani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Idi Abdalla Mbwambo, ni mwakilishi wa IDF katika shughuli hizi za mkutano wa mwaka wa TAMSYA, ambao nimekuja katika uwakilishi wa pande mbili. Kwanza kama mwakilishi wa IDF ambao ni kifupi cha Tanzania Education Support cha Tanzania Development Foundation, lakini pia mwakilishi wa TESA ambayo ni Tanzania Education Support Agency, ambayo kama IDF ni taasisi ambayo inakuwa inamiliki vituo vya kielimu nchini, tuseme ni kanda zima ya Afrika na ya Tanzania kwa ujumla, ambao tukizungumzia hapo karibu kila kanda, Dar es Salaam, sijui kuna Kilimanjaro, kanda kaskazini, mashariki, magharibi, kusini na kadhalika, kuna vituo. Lakini pia kupitia hiyo hiyo nani IDF ina taasisi tanzu inaitwa TESA. TESA ni ndo Tanzania Education Support Agency ambayo inahusika na swala la kufadhili wa kimasomo. Inafadhili watoto wenye sifa mbalimbali, inafadhili watoto wa maimamu, watoto wa mwalimu wa madrasa, watoto waliohifadhi Qur'an juzuu 3 na kuendelea, watoto wa wazazi wasiokuwa na uwezo, watoto mayatima na kadhalika, ambao wanasomeshwa kwa gharama nafuu katika moja ya vituo ambavyo tunakuwa tumewapangia, ambao vituo hivyo ni vituo vinavyoendeshwa na taasisi ya IDF. Kwa hiyo ujio pia ni kwa ajili ya kuweza kushiriki, kwa sababu wa TAMSYA ni miongoni mwa taasisi ambayo tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa, kama ilivyo kwamba TAMSYA yenyewe inahusika na wanafunzi na sisi kama TESA na tunadili na wanafunzi. Kwa hiyo ni taasisi ambazo zinashirikiana kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha tunapeleka mbele gurudumu la elimu Katika nyanja zote, kama walivyoanza kuonyesha kwamba wana changamoto baadhi ya watoto ambao unakuta wanashindwa kusoma kutokana na kukosa ada. Sasa kupitia mfuko wa ufadhili wa Sheikh Hassan bin Amir wanapata fursa kuweza kudhaminiwa na kusoma. Kwa hiyo sasa una idadi kubwa ya watoto ambao in short mpaka sasa wameshafikia level mpaka level vyuo vikuu na kadhalika. Kuna takribani watoto mpaka sasa ni 4,000 mpaka 5,000 ambao tayari wamepitia mfuko huu na wamenufaika. Kwa hiyo sisi ni taasisi ambazo zinashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunainua swala ya elimu hususan kwa vijana wa Kiislamu hapa nchini. Niseme tu kwa ufupi hayo. Asalamu alaykum.
Unatoa wito gani kwa vijana?
Wito kwa vijana ni kwamba wazazi wanapokuwepo wamewapa urithi wa elimu, wanatakiwa wautumie, kwa sababu ndio urithi pekee ambao una uwezo wa kuwavusha wao kutoka katika stage moja kwenda nyingine. Kwa sasa hawapaswi tena kuchezea fursa wanaokuwa wamepatiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na nidhamu na utiifu na wanapo katika senta ambazo wanakuwa wamepangiwa kwa ajili ya kujisomea na kuona thamani ya tunu waliowapatia wazazi wao ya elimu. Kwa hiyo nawahimiza wawe na nidhamu na wajifunze au wasome kwa bidii ili tuweze kupata viongozi wenye kujitambua.
Kwa majina naitwa Salhari Khalfan, ni naibu amirat kwa TAMSYA Zanzibar. Katika mkutano huo mkuu nimefaidika na mambo mengi sana. Kwanza nimepata kujifunza kwamba TAMSYA ni taasisi ambayo ina matawi makubwa sana, kwa sababu kama leo tumeona kuna watu mpaka Uturuki. Maana yake kuonesha kwamba TAMSYA iko na wadhamini wengi. Vile vile nimeweza kupata faida ya kujua kwamba TAMSYA iko very serious katika kufanikisha dhumuni ambalo imekusudia, kama inavyojitambulisha kwamba ni taasisi ya vijana wa Kiislamu pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo katika kufanyia kazi ule Uislamu wa hawa vijana na wanafunzi, imepanga mikakati mbalimbali ikiwemo katika kutoa elimu kama tumeona na alivyoeleza rais wetu kwamba wamefanya mambo tofauti katika mwaka huu, ikiwemo kusaidia watoto yatima, kutembelea vituo mbalimbali. Kwa hiyo nimefaidika pia na kujua kwamba TAMSYA iko katika maeneo mengi, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki mkutano mkuu, na nimepata kujua pia faida, yani faida kubwa nimepata pia kujua na watu tofauti, kina Amirat kutoka Kigoma, Kagera, wapi, nimepata kufahamu.
Kwa jina naitwa Zainab Bakari, mjumbe idara ya habari Taifa. Kuhusiana na mkutano wa leo nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza nitoe fursa ya kupongeza TAMSYA kwa sababu sasa hivi tumefikia mpaka kwenda Turki, na leo mgeni rasmi alikuwa balozi wa Turki. Na pia tumejifunza vitu vingi kama vile tumeona fursa ambayo itakuja kutokea huko mbeleni, kama balozi wa Turki ametuahidi kwamba atachukua vijana wa TAMSYA wa huku na kupelekwa kule Turki, na watu wa Turki pia kuna voluntary watatoka kule kuja huku. Kwa hiyo tunaunganisha umoja na ushikamano, lakini tunajua kabisa TAMSYA ni taasisi ambayo inahusiana na vijana na wanafunzi wa Kiislamu, na pia fursa zitatokea nyingi sana. Kwa hivyo mi nimejifunza vitu vingi sana, na pia nitoe wazi kuhusiana na vijana ambao walioko huko nyumbani wajifunze na wajumuike kwenye TAMSYA, kwa sababu kupitia TAMSYA watapata vitu vingi sana. Kuna ambao watafundishwa na mikopo inatolewa, inasaidiwa kwa wanafunzi na vitu mbalimbali.